Bwana asifiwe. Asante mtazamaji wetu kuwa na sisi katika ibada yetu ambayo ni ya Jumapili ya leo. Hapo ulipo na kuombea Mungu wa neema akubariki unaposhiriki nasi ibada hii ya leo ambayo tuko nayo hapa kanisani. Ninaamini Baba atakubariki kwa kila hatua utakayoichukua kutokana na ujumbe huu. Kwa hivyo nakukaribisha katika ibada yetu asubuhi hii, na neno letu la Mungu linatoka katika kitabu cha John chapter 15 verse 4 to 5. John chapter 15 verse 4 to 5. Ninaenda kuzungumzia kukaa ndani ya Yesu. Ni vyema ewe Mkristo, haswa wakati huu ambao dhoruba imepiga nchi yetu ya Kenya, ambayo kuna maradhi yanasumbua watu, ni vizuri ugundue ya kwamba ni vyema kukaa ndani ya Yesu. Na unapokaa ndani ya Yesu, ninaamini ya kwamba utapata ulinzi. Nataka nisome na wewe neno la Mungu kutoka John chapter 15 and verse 4, 5. Neno la Mungu linasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yateketee. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Mpendwa, ningependa uelewe ya kwamba Yesu akasema neno hili, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kitu ambacho Yesu alisisitiza ni kwamba tukae ndani yake. Kwa mambo mengine tumtegemee, kwa mambo mengine ni yeye ndiye tegemeo la kila mmoja, na ndio akasema kaeni ndani yangu. Kwa hiyo Yesu anaposema tukae ndani yake, na hapo ndipo akasema vile tawi lisivyoweza kukaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu. Tawi haliwezi kukaa peke yake, lazima likae ndani ya mzabibu. Na kwa hivyo wewe ambaye unanitazama, hakuna vile utasema utaishi maisha peke yako. Hakuna vile utakaa maisha bila Yesu. Hakuna vile utakaa maisha bila Mungu. Yeye anasema ya kwamba vile tawi haliwezi kukaa peke yake, hivyo ndivyo mwanadamu hawezi ishi bila Mungu. Hivyo ndivyo mwanadamu, hakuna kitu utafanya bila Mungu. Kwa hivyo ni vyema Yesu aliposema hakuna tawi ambalo laweza kukaa bila kujiunganisha kwa mti, ndivyo mwanadamu hawezi kaa bila Mungu, ndivyo mwanadamu hawezi kaa bila Yesu. Na ndio akasema kadhalika, ninyi msipokaa ndani yangu, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake. Anatufananisha ya kwamba kadhalika sisi ni lazima tukae ndani yake. Vile mzabibu hauwezi kaa bila mti, vile mzabibu hauwezi, unategemea matawi, matawi yanategemea mti. Hivyo ndivyo nasi tunapaswa kukaa ndani ya Yesu. Na ndio akasema kaa, akae ndani yangu nami ndani yake, which means Yesu anataka uzame ndani yake, ukae ndani yake na yeye awe ndani yako. Na ndio akasema ya kwamba huyo mtu ambaye anakaa ndani yake, yeye huzaa matunda sana. Pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Yesu akajua Na akasema unapokaa ndani yake utaweza kuzaa matunda, utaweza kufanya mambo maajabu, utaweza kufaulu ndani ya maisha yako. Na ndio akasema usipokaa ndani yake hakuna neno lolote utafanya. Mpendwa, ni vizuri kumtegemea Yesu. Na ndio anasema ya kwamba huyo anayekaa ndani yake huzaa sana, maana pasipo yeye hauwezi kufanya neno lolote. Kuna maneno ama kuna vitu hauwezi kuvifanya bila Mungu. Kuna vitu hauwezi zifanya bila kumtegemea Mungu. Hata wakati huu nchi yetu inapita katika wakati huu mgumu wa maradhi ambayo inachukua maisha ya watu. Hauwezi kufaulu bila Yesu, hauwezi kufaulu bila Mungu. Ni vizuri kwa kila jambo tunalifanya tumtegemee Mungu, tumweke Mungu mbele. Kila wakati unapoondoka ukienda kazini, mweke Mungu mbele. Unapofanya kazi yako, mweke Mungu mbele. Yesu akasema bila yeye hauwezi fanya jambo lolote. Yaani aliangalia na akasema jambo lolote, iwe ni kufanya kazi, bila Yesu hautaweza. Iwe ni kutembea, bila yeye hauwezi ukatembea. Kwa hivyo ni vyema ukae ndani ya Yesu. Na ndio amehimiza akasema hakuna jambo lolote, hata kama ni kulea watoto, hauwezi walea bila Yesu, maanake Yesu ndiye anawalinda. Kama ni kusomesha, hauwezi somesha bila Yesu. Waweza kuwa na pesa, waweza kuwa na mali, waweza peleka shule nzuri, lakini bila Yesu amesema neno lolote. Neno lolote inamaanisha hata masomo ya watoto. Neno lolote inamaanisha hata kujenga nyumba. Neno lolote inamaanisha wakati hauna kazi, unapoenda kutafuta, basi mweke Yesu mbele. Hiyo ni baadhi ya mambo ambayo Yesu anasema hakuna kitu utafanya bila yeye, bila kukaa ndani yake, bila kumtegemea, bila yeye kuwa kimbilio lako, hauwezi kukaa kufanya jambo lolote. Na akasema hawezi fanya neno lolote. Hakuna kitu utafanya hata uwe na mali, bila Yesu kuna mambo yataharibika kwa maisha yako. Kwa hivyo Yesu akahimiza wanaomtegemea, Yesu akahimiza wanaomwamini, Yesu akahimiza ya kwamba kila jambo unalifanya basi kaa ndani yake, mtegemee yeye. Hata sasa ninaona wakati virus zimekuja, inasemekana hakuna dawa, lakini Yesu akasema neno moja. Hiyo ni baadhi ya mambo inafaa tumtegemee, tumuombe, tumwambie, tupe hekima, tupe mafanikio, madaktari wetu wapate haya madawa, tupe hekima, watu wetu wapone, tupe hekima, jamii zetu ziwe na uzima. Kwa hivyo bila Yesu, mpendwa, hakuna kitu utaweza kifanya katika maisha yako. Wewe ambaye unatazama ibada hii, hauwezi fanya kitu chochote. Kwa hivyo ninakuhimiza mchana huu wa leo, hebu mtegemee Yesu kwa kila kitu unachokifanya. Unapoondoka kazini, unapoondoka kwenye nyumba yako, ukienda kazini, mtegemee Yesu. Unapofanya kazi yako, ukirudi nyumbani, mtegemee Yesu. Wakati unalala haujielewi, hebu mtegemee Yesu akupe ulinzi ndani ya maisha yako. Unapolala akupe ulinzi wake, maanake yeye anasema hakuna kitu. Kwa hivyo ni vizuri kumtegemea Yesu, ni vizuri kumwamini Yesu, ni vizuri kwa kila jambo ukamweke Yesu mbele. Wakati huu kuna mambo unaweza yapitia, waweza enda umezunguka, mambo yamekutesa, kuna hali imekuwa ngumu ndani yako, umekimbilia marafiki, umekimbilia watu wa ukoo, umekimbilia jamii zako, lakini wameshindwa. Mpendwa, kuna suluhisho. Yesu anasema bila yeye hautaweza. Kwa hivyo jisalimishe kwake, mwambie Yesu nisaidie, na yeye Atakusaidia. Hali unayoipitia, watu wako wanaweza lemewa, unaweza zunguka, watashindwa kukusaidia. Huenda kuna maradhi, huenda kuna kazi umejaribu kutafuta umeshindwa kuipata, huenda umepeleka watoto shule, ukipeleka wanakataa masomo. Ninakwambia mchana huu wa leo, wewe mtegemee Yesu, kubali Yesu awe msaada wako, awe mtawala wako, awe mlinzi wako. Unaweza nitazama, kuna vitu ambavyo ndani ya maisha yako vimekuwa kikwazo, kuna vitu ndani ya maisha yako vimekufunga, kuna vitu ndani ya maisha yako ukijaribu kuzifanya haufaulu. Suluhisho ni nini? Suluhisho ni kukaa ndani ya Yesu na kumulilia na kumtegemea na kumwambia yeye awe msaada katika maisha yako. Ningependa unisikize vizuri ya kwamba hata vile nchi yetu inasumbuka sasa, dawa ya nchi hii kupona ni Yesu. Dawa ya nchi hii watu kutokufa ni Yesu. Unaweza meza dawa, unaweza kaa hospitalini, unaweza zunguka, lakini bila Yesu hakuna kitu kitafanyika. Na ndio akasema hautafanya neno lolote bila yeye. Kwa hivyo ni wewe umtegemee Yesu. Nataka nikuombee, nataka uangalie maisha yako. Ni nini hiki kimekuwa kigumu? Ni nini hiki kimefunga maisha yako? Ni nini hiki kimetesa maisha yako? Labda wewe unafanya kazi, ukifanya kazi ukishalipwa, hizo pesa umelipwa hazikusaidii. Labda umejenga nyumba yako, hauna amani ndani ya nyumba. Unapeleka watoto shule, hawasomi, wanasumbua. Wewe unaenda kazini, visirani zinakufuata. Wewe umeweka biashara, visirani zimekuzunguka. Kila mara unapoinuka mambo yako yanaharibika. Nyumbani mwako hauna amani, matumaini yamevunjika, hakuna mtu aliye karibu na wewe, hakuna mtu anakuelewa licha ya kusumbuka na kuteseka. Ninakuletea ujumbe siku hii ya kwamba Yesu anasema hawezi fanya neno lolote bila yeye. Kwa hiyo suluhisho, wewe unayenitazama, kubali, mpatie Yesu maisha yako, akae ndani yako na wewe ukae ndani yake, na kwa kila jambo utakalolifanya basi Yesu atakuwa na nafasi ya kukusaidia. Kwa hivyo ukikaa ndani ya Yesu inamaanisha Yesu atakutawala. Unapotembea anajua, unaporudi anajua, unapolala chini anajua, unapoinuka anajua. Wakati maadui wanaenda kinyume na maisha yako, Yesu anajua. Wakati mambo yanakulemea, Yesu anajua. Kwa hivyo suluhisho la wewe kuinuka na kupona ni kumtegemea Yesu. Unajua kuna watu wanategemea waganga, unajua kuna watu wanategemea wachawi, unajua kuna watu wanategemea irisi, unajua kuna watu wanategemea mambo ambayo sio ya kimungu, kuna watu wanategemea miungu, kuna watu wanategemea sanamu. Lakini wewe unapomtegemea Yesu, unapomweka Yesu mbele kwa kila jambo unalolifanya, anasema basi atakutenda, na ukimwacha basi hakuna kitu utakifanya. Na kuombea Mungu akupe ufunuo kwa kila jambo utakalolifanya, mweke Yesu mbele na yeye atakubariki, yeye atakutenda yaliyo mema. Baba kubariki. Nataka uchukue dakika moja na mimi, nataka niombe pamoja na wewe, na wewe umpe Yesu maisha yako, umwambie Yesu, niko hapa, nisaidie. Kwa hivyo wewe unayenitazama, nataka useme ombi hili. Sema, Bwana Yesu, nakupa maisha yangu, ninakutegemea kuanzia leo. Neno lako limesema bila wewe sitaweza neno lolote. Kwa hivyo Yesu, nakupa maisha yangu. Hali hii ninayoipitia ambayo imenivunja moyo, ambayo imefanya matumaini yakavunjika, sasa najisalimisha kwako. Yesu, nakukaribisha ndani ya maisha yangu. Kila jambo nitakalolifanya, ninaomba unitawale. Niamkapo, nilalapo, naomba unitawale. Ninapoenda kazini, naomba unitawale. Ninapokaa na jamii yangu, naomba unitawale. Kuanzia leo nakupa maisha yangu, uyalinde na kuyatawala na kufanya vile unavyopenda.
Katika jina la Yesu ninakuamini na kukutegemea. Amen. Amen. Basi mpendwa, nataka niombe pamoja nawe. Yesu akutende mema. Baba, katika jina la Yesu naweka mpendwa mikononi mwako. Amechukua maisha yake, amekupatia. Kuna mambo anayoyapitia yamemvunja moyo. Kuna mambo anapitia yamemvunja, hawezi kuwa na amani, amemfanya analia usiku wote. Kuna mambo yamefanya hata marafiki wamemwacha. Kuna mambo ambayo amekuwa ndani, hakuna mtu anayeweza kumwelewa, lakini sasa amekupa maisha yake. Baba, ninaomba tawala maisha yake. Wale walio wagonjwa na waombea uponyaji, wale waliofungwa na waombea kufunguliwa, wale wanaoteseka na waombea uhuru wao. Yesu wabariki. Baba, ukawatende mema, upiganie mpendwa huyu na umtende yaliyo mema, na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen. Amen. Wewe unayenitazama, zidi kufata ujumbe huu katika YouTube yetu. Ukienda katika YouTube, bonyeza pale Reverend Sammy Kibira, basi utapata haya mahubiri. Na unapoyapata, unapoyasikiza, unapoyatazama, shiriki na mwenzako, saidia mwenzako, huenda anasumbuka. Kaa na yeye, mshiriki naye neno hili na muombe pamoja naye. Kila wakati fuatilia ibada zetu katika YouTube yetu, na Baba atakubariki, Baba atakuonekania, na amani iwe pamoja nawe. Barikiwa sana unapokaa na kumtegemea Yesu. Amen.